Wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi tupo hai? Pigie Yesu makofi. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya zamu hii ambayo Mungu ametuheshimu na kutupa neema tena ya kuwepo kwenye kijiji hichi cha Mtitu. Ni neema iliyoje. Ukiona Mungu ameandaa kitu kama hichi, akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa anasema hulituma neno ili kututoa kwenye maangamizi. Kwa hiyo kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili yangu binafsi na kwa ajili ya familia yangu, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya timu nzima ya Betheli. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wote, mwenyekiti, mratibu na wote kwa ujumla. Zaidi sana nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya wenyeji wetu ambao wametupokea. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushirikiano wenu, zaidi sana kwa ajili ya wachungaji. Mungu akubariki mchungaji, barikiwa sana na wachungaji wengi. Wengi tunazo taarifa zao, lakini tunaamini kuanzia kesho pia tutakuwa nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Kwa kweli tunafurahi, tunajisikia amani kuwemo katika Mtitu. Mtitu ni njema sana, ni nchi yenye maziwa na asali. Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu. Amina. Basi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Getrude G. Kisela. Ninatokea Dar es Salaam, lakini mimi ni mzaliwa wa Iringa. Asili yangu kwetu kunaitwa Ngugi. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya kwetu kunaitwa nini? Ipode ipo. Paluhengo. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba amenipa neema. Naishi Dar es Salaam na makazi yangu yako kule. Ni mama wa watoto wanne, lakini ni mke wa mume mmoja ambaye ni mwanaume ambaye ni mume. Nina mwanaume ambaye
Ye.
Kwa hiyo Mungu wangu ni mwaminifu sana. Zaidi ya yote ni mwalimu wa neno la Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo nimepata kibali kwenu. Kwa hiyo natamani kila mmoja nimkaribishe. Kwa kweli ninakupenda na Mungu pia anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Natambua uwepo wako, natambua upendo wako. Mungu akubariki sana. Nimesema wazo la Mungu linapokuja juu ya mtu likakosa kupokelewa na muhusika. Unaweza ukasema wazo la Mungu ni nini? Wazo la Mungu ni neno linalotoka kwa Mungu lililobeba hatima ya mtu katika maisha yake. Wazo la Mungu ni neno la Mungu. Ndio maana nasema ninayajua mawazo ninayowawazia. Wazo la Mungu ni neno la Mungu linalotoka kwake. Anasema lililobeba hatima au destiny ya mtu fulani katika maisha yake. Kwa hiyo Mungu anasema anayajua mawazo anayotuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kila unayemuona mwenye mwili ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo maisha yako kwa namna yoyote unavyoishi, lazima uishi vile Mungu anataka. Hatuwezi kuishi kwa akili zako wala kwa fahamu zako. Lazima uishi sawa na kile ambacho Mungu alitaka ukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ninayajua mawazo ninayo kuwazia. Kwa hiyo nikakwambia wazo la Mungu ni neno la Mungu. Kwa kuwa Mungu hulituma neno lake. Mungu anaongea na watu siku zote na saa zote. Hakuna mtu ambaye Mungu huwa hasemi naye, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo mahali popote mwenye mwili alipo, ni lazima Mungu ajifunue kwake na ni lazima Mungu aseme naye kwa habari ya maisha yake. Kwa sababu hii, huku duniani sisi tunaishi kwa sababu Mungu ametaka tuishi. Hatuishi kwa ajili ya vitu vyetu binafsi, hatuishi kwa ajili ya kazi, ndoa au familia yoyote, bali tunaishi kwa sababu mbingu ziliamua ya kwamba sisi tuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kile kitabu cha Mwanzo 1:26. Kile kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 26 nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo hili lilikuwa wazo la Mungu kwamba amuumbe mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, lakini huyu mtu aweze kutawala huku duniani. Kwa hiyo haukuzaliwa kwa sababu wewe ni mjanja au huyu aliyokuzaa alikuzaa kwa sababu anataka kukuzaa. Hili lilikuwa wazo la Mungu toka mwanzo wa uumbaji wake kwenye hichi kitabu cha Mwanzo 1:26. Kwa hiyo huyu Mungu yeye anajua ile sababu iliyomfanya akuumbe kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo hatupo huku duniani kwa ajili yetu wala kwa ajili ya kazi wala kwa ajili ya nini, ila tupo kwa sababu Mungu ametaka kuwepo. Ndio maana akasema ninayajua na mawazo ninayokuwazia. Hawezi kukuumba Mungu pasipo sababu. Hata sababu nazo unaweza kuzipata ule mstari wa 27 mpaka wa 28. Ndio maana akasema Mungu anasema akamuumba mtu kwa mfano wake, anasema alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo wazo la Mungu au mpango wa Mungu ilikuwa ni kumuumba kwa sura yake, lakini baada ya kumuumba kwa sura yake, huyu mtu aliumbwa, mwanamume na mwanamke waliumbwa siku moja, lakini maana hiyo akataka tena aje huku duniani aweze kutawala. Anasema mkasema, akawaambia zaeni mkaongezeke. Sikiliza mtu wa Mungu, swala la kuzaa sio swala la kuzaa watoto, anaongelea jambo la kiroho. Swala la kuzaa, unatakiwa uzae vitu huku duniani. Kwa sababu hii Mungu akasema hawezi kufanya jambo lolote mbinguni isipokuwa kuna mtu mmoja huku duniani amesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu wetu ni roho na mwanadamu ni roho, lakini shetani ni roho. Mungu ni roho. Roho ni kitu kisichoshikika katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Kitu cha kiroho hakionekani kwa macho haya, cha kiroho kinaonekana rohoni. Kwa kuwa Mungu ni roho, yeye alimuumba mwanadamu. Huo mfano ni mfano wa roho, sio mfano wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana hata alipomtuma mwana wake wa pekee anaitwa Yesu Kristo, alipokuja duniani ili mlazimu yeye Mungu aachilie mwili ili aweze kutembea huku duniani. Chochote kisichokuwa na mwili hakiwezi kutembea. Ndiyo maana hata shetani ukikaa vibaya lazima akutumie na lazima atembee, aishi ndani yako, kwa sababu yeye ni roho, ni kitu ambacho hakishikiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia ya kimungu, mtu yoyote ambaye Mungu anaishi ndani yake kupitia hili wazo la Mungu, ni lazima vitu vizaliwe. Ukiona vitu havizaliwi ndani yako, kuna namna ambavyo huyu Mungu haishi ndani yako. Ndio maana akasema akawabarikia. Akasema akawabarikia. Ukisoma kwenye Yohana 10:10 anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini yeye shetani haji ili kuua, ili kuharibu, ili kubomoa, anasema na kuangamiza. Kwa hiyo chochote chenye uhai ndio anasema akawabarikia. Ukiisha kuwa umebarikiwa na huyu Mungu, lazima vitu fulani vizaliwe. Sikiliza, unaweza ukawa unaishi maisha yako kila siku, kuna watu wengine wanatembea kwenye mateso. Mnaweza mkalima shamba hapa na hapa, lakini huyu akapata, huyu asipate. Lile ni jambo la kiroho. Chochote unachokifanya huku duniani sio cha kimwili. Ukianza mwilini umekwama, lazima kianze rohoni. Ndio maana akasema huyu mtu niliyemuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi nini? Kwa neno lake. Kwa kuwa kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Sisi tulizaliwa kwa kupitia roho, na kwa sababu hii sisi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana kabisa? Amina. Kwa hiyo sasa, unajua watu wengi tunataka tuishi photocopy. Siku zote photocopy huwa ni photocopy, huwa haikusaidii kitu. Photocopy na original hazifanani kabisa huku duniani. Photocopy na original hazifanani kabisa. Huu mwili unaoona hapa wa nje, sikiliza, huyu Getu unayemuona original yake yuko huku ndani na sio huyu. Kwa hiyo ukianza kuangalia cha nje, cha nje ni cha shetani.
Ndio maana akasema ni Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo shetani atakutazamanisha vya nje, lakini kwa kuwa Mungu ni roho, vya kwako lazima vitoke wapi? Ndani, vitoke kwa Mungu ndio vije wapi? Huku nje. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu, nikasema fungua moyo wako. Fungua moyo wako, kwa sababu amesema linda moyo wako kushinda vyote unavyovilinda, kwa sababu mbinguni nimeweka kiti changu cha enzi na duniani nimeweka miguu yangu. Sikiliza, Mungu hakai mahali pengine, hakai kwenye ardhi, anakaa kwako, anakaa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa ndani ya watu. Ndio maana akasema hatujui kuwa miili yetu ni hekalu. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sikiliza, usiishiishi tu. Ukiishiishi, neno la Mathayo 5 ule mstari wa 13 anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikiisha haribika itiwe nini hata ikolee? Anasema itatupwa huku na huko, itakanyaga kanywaga na watu na waovu. Usipokuwa na imani, kuna namna ambavyo hili wazo la Mungu litapita, kwa sababu anasema imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana juu ya mambo yasiyoonekana. Hata kama bado hujaona chochote, hata kama bado hujakiona kwa macho haya, lakini mimi natamani endelea kutengeneza imani yako. Tumemwona Mungu, sikiliza, kwenye vitu vingi. Hata mimi mwenyewe binafsi nimemwona Mungu. Hivi nilivyo mimi mwenyewe ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe nimemwona Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo nimekuwa nikimuona Mungu kwenye maisha yangu, lakini mimi nakwambia kama sio Mungu, hata leo yumkini mimi nishakuwa sipo huko duniani, lakini ninajua kwa sababu mbingu zilipiga kula, ndio maana hata leo nipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nakutia moyo kwamba hebu tengeneza imani yako wiki hii, kwa sababu hii Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema anayajua mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Ndio maana amelituma neno. Anasema kwamba siku zetu za mwisho, ukisoma kwenye kile kitabu cha Timotheo wa tatu, ule Timotheo wa pili mlango wa 3 ule mstari wa kwanza, anasema lakini lifahamu jambo hili kuwa siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari. Siku za mwisho zitakuweko nyakati za nini? Za hatari. Lakini Yeremia 29:11 anasema lakini nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo yaliyo mema kabisa, kukupa tumaini, ni mawazo ya amani katika siku za mwisho. Haleluya. Unaweza ukasema siku za mwisho ni zipi? Siku za mwisho ni leo hii, ni siku hizi tunazoziishi, ni siku za mwisho. Lazima tutambue. Kuna mtu mwingine anasema siku za mwisho ni siku alipokufa aka. Siku za mwisho toka siku Roho Mtakatifu alivyoshushwa kwa wote wenye mwili, tayari siku za mwisho zilianza pale. Ndio maana akasema ole wa nchi na bahari, maana huyu mshtaki wetu ametupwa. Anasema huku duniani hali akiwa na ghadhabu nyingi, na akitambua kwamba ana wakati mchache tu. Akitambua na wakati mchache tu. Ndio maana Yesu akasema mkiukomboa wakati. Kwa hiyo siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Ukiendelea ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7 kwenye hichi kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo ule mlango wa 3, utakuta hatari anazozitaja pale. Kuna hatari nyingi. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiopenda wakwao. Anasema watu wenye kiburi, watu wasiotii wazazi wao. Haya yote tumekuwa tukiyaona. Siku hizi unakuta mtoto mdogo kabisa hashindwi kumwambia mamake mchawi na akampiga panga. Bwana Yesu asifiwe. Anamshikia panga ise. Kumbe yule mama ameokota kuni we kwenye vikungu kule. Yaani ni hatari. Hata hana uhakika. Na shetani ni muongo, kazi yake kutugonganisha nini? Vichwa. Wakati mwingine haya mambo sio kweli. Nikasema lazima uwe rohoni. Roho Mtakatifu atakushuhudia na atakufundisha. Lakini ukiwa mtu wa mwilini utajikuta shetani anakutumia wewe, na hatimaye ile hatima yako au ile destiny au zile baraka au mahali fulani Mungu alipotaka ufike hauwezi ukafika. Kwa hiyo ni vizuri watu wa Mungu tukafungua akili zetu na mioyo yetu tuweze kujua kile kitu ambacho Mungu anasema. Isaya 55 ule mstari wa 8. Kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 8. Kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 8 nitausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Maana mawazo yangu sio mawazo yenu, na njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa hiyo wazo la Mungu liko tofauti sana na mawazo yako. Wazo la Mungu liko tofauti sana na mawazo yangu.
Anasema njia zake haziko kama njia za kwangu. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Anasema ameketi juu sana ya kila kabila, ya kila taifa. Kwa hiyo mawazo yake sio mawazo yetu sisi. Yeye anayajua mawazo anayotuwazia. Anasema ni mawazo yaliyo mema kabisa. Tena anatupa tumaini. Ndio maana akasema alimtoa hata mwana wake wa pekee. Sikiliza, pasipo Yesu hata sisi leo tusingelinga wala tusingetembea. Yaani laiti tungefunguliwa macho yetu ya rohoni, ungejua kuzimu inavyokifanya. Nakwambia sijui ungefanyeje. Lakini unakuta huyu Mkristo au huyu mtu aliyeumbwa na Mungu haoni thamani kabisa swala la kukaa na kumsikiliza Mungu, swala la kukaa na kumfanyia Mungu ibada, akifikiri anaishi kwa sababu yeye ni mjanja, akifikiri anaishi kwa sababu yeye labda ana afya sana. Sikiliza, siku moja mmoja akajitapa, lakini Yesu akamwambia wewe ni mpumbavu, hujui hata usiku ninakuja kuchukua nini? Roho yako. Kwa sababu hii Paulo akasema kuishi kwetu sisi ni Kristo, lakini kufa ni nini? Ni faida. Anachomaanisha kufa sio kufa katika mwili. Kabla hujafa katika mwili unaanza kufa rohoni kwanza. Ndio maana mtu anaanza kuwa mgonjwa, vitu vinaanza kufa, uchumi unaanza kupigwa, kila kitu, hela zinaisha, afu ndiye ndo anamalizikia. Anaanza kufa rohoni kwanza. Mauti inaishi ndani ya mtu, halafu baadaye ndio inakuja inamaliza kwa nje, kwa sababu mauti yoyote ni ya kiroho, yenyewe inakuwa ndani. Mtu yoyote mwenye hili agano la mauti hawezi akafanya kitu kikazaliwa, hawezi akapanda kitu kikaenda sawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa lakini. Kwa hiyo Mungu analitambulisheje wazo lake kwako? Swali hilo. Mungu analitambulisheje hilo wazo lake kwako? Anasema wazo la Mungu linapokuja ndani yako sio la kwako bali la Mungu, na Mungu hulitambulisha kupitia neno lake. Kitabu cha Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Kitabu cha Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Huyu Mungu hulitambulisha vipi hilo wazo lake kwako? Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Zaburi ya 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema hulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika nini? Maangamizo yao. Kitabu cha Ayubu 33. Kitabu cha Ayubu ule mlango wa 33. Kitabu cha Ayubu ule mlango wa 33 na ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 18 nitausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiriapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Anasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Na uhai wake usiangamie kwa upanga. Bwana isifiwe sana. Tumesema Mungu hulitambulisha wazo lake kupitia neno lake. Kwa kuwa Ayubu anasema huyu Mungu husema na mwanadamu. Nikakwambia siku zote Mungu anaongea na watu. Kwa sababu hii yeye alipomuumba mwanadamu, Mwanzo 1:26, unaona 27 akisema mkazae, akawabarikia, akasema nao zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo huyu mtu anafikiri kwamba Mungu huwa asemi, lakini labda inawezekana lugha anayotumia kusema unaweza usielewe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Roho Mtakatifu yeye ndio anaongea kupitia Mungu mwenyewe, huachilia Roho Mtakatifu ndani ya mtu aweze kusema na watu. Kwenye Ayubu anasema husema katika ndoto. Kuna watu wengine Mungu huwa anasema nao kupitia ndoto, kwa kuwa ndoto ni mlango wa taarifa. Kwa sababu hii ndoto ni mlango wa nini? Unapokuwa umelala, huu mwili wa damu na nyama unakuwa umekufa, lakini katika ulimwengu wa roho, roho yako iko hai. Roho huwa inakufa mpaka ile siku utakapokufa kabisa, lakini roho huwa haifi. Mwili ndio unaokufa. Ndio maana unajikuta kwenye ulimwengu wa roho unaota vitu fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Na neno lake linasema aonavyo mtu nafsini mwake na ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu anaweza kaongea na wewe kupitia ndoto. Mwingine Mungu anaweza akasema na wewe kupitia neno lake namna hii. Wengine leo tukianza kujifunza hili neno utashangaa Mungu anaanza kukukumbusha na anaanza kukuambia vitu fulani. Na unakuta wengine hata kabla hatujaja Roho Mtakatifu kuna wengine atakuwa alianza kuwapasha habari. Maana alisema hawezi kufanya kitu bila kusema. Ikiwa kuna nabii katikati yetu, anasema Mungu huwa anasema na anatambulisha. Na mara zote Mungu anaposema na wewe, jua kuna jambo anataka wewe ulifanye. Kuna mahali anataka usimame kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali anataka usimame kwenye nini? Kwenye zamu yako. Hata na mimi mpaka nakuja hapa ni wazo la Mungu. Mpaka unaona nakuja Mtitu ni wazo la Mungu. Kwa hiyo Mungu alianza kunisemesha hichi kitu toka mwezi wa pili kwamba mwezi wa 9 usipite, lazima mimi Mungu nataka nikatumie kinywa chako kwenye kile kijiji cha Mtitu, mahali niliko kuasisi, kuna jambo nataka kwenda kulifanya. Kwa hiyo wazo lake Mungu anasema huwa anaongea. Lazima, huwezi kufanya hivi. Na kama Mungu yupo au hayupo, mimi nataka uje upime. Tukiingia kwenye maombi utaona nguvu za Mungu zikija, ina maana Mungu yupo. Mahali ambapo neno lake lipo, na yeye lazima atakuwepo, na malaika wake lazima wawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine Mungu anaweza akasema na yeye kama wazo, akasema wazo limenijia, kitu kiliniambia, sio kitu. Ukiisha kuwa Mkristo umebatizwa, sikiliza, na kipaimara umepata, lakini mbona bado unasema kitu? Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema, wakati mwingine anasema mwanadamu hajali, alafu huwa anasema ni ndoto tu. Kuna watu wengi waliota vitu vingi kwenye ndoto mpaka leo vimekufa, hata havijazaliwa. Mwingine anaweza kawa anaota vitu vikubwa lakini havitimii. Kumbe akiisha sema ni hatua moja, lakini hiyo hatua inahitaji tena utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaota hata usiku, anaona msiba kabisa, alafu ukitokea anakwambia ni jana huu msiba niliuona kabisa, dini de. Kwa hiyo anafikiri sifa ni itakuwasha kibao. Sio sifa. Kama Mungu alisema na wewe, kuna namna ambavyo inawezekana alitaka uzuie. Inawezekana alitaka ufanye nini? Uzuie. Kwa hiyo mtu atakwambia tu niliota. Niliota nikaona. Kwa hiyo kinapotokea anashuhudia kabisa. Hapana, sio hivyo. Wewe unaonyeshwa Roho Mtakatifu anataka kuna kitu ufanye, kwa sababu anasema hawezi kufanya jambo lolote isipokuwa sisi tumemruhusu afanye, kwa sababu yeye ni Roho, lakini huwa anafanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu hulitambulisha wazo lake kupitia neno lake. Nikakwambia huyu mwingine anasemeshwa kupitia ndoto, mwingine neno likija namna hii ndivyo anaanza kupata habari zake, lakini mwingine Mungu anaweza akasema naye hata kupitia ishara fulani, namna Roho Mtakatifu anavyoamua kusema na watu. Lakini mara zote huyu mtu anasema moyo wangu kuna kitu kinaniambia, kuna kitu kinaniambia, jua ni Roho Mtakatifu. Endapo huyu Mungu umekaa naye vizuri, lakini kama hujakaa naye vizuri, hata shetani anaweza kukusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata shetani anaweza kufanya nini? Kwa sababu na yeye ni roho. Kwa hiyo mwingine anaweza akasemeshwa na shetani, huyu mchawi kamuue, huyu hivi kafanye hivi, kumbe ni shetani. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Alisema kama unaona vipi, pima hiyo roho ni ya Mungu au sio ya Mungu. Kwa hiyo shetani mara nyingi watu wengi ametuweka kwenye mitego sana, na tumejikuta tunaishi maisha chini ya kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia, ni kwa sababu tu ya kutokulitii wazo la Mungu. Ndio maana wazo la Mungu linapokuja likakosa kupokelewa na wewe, kuna vitu vingi vinaharibika huku duniani. Sikiliza, hata na mimi nimekuambia hili ni wazo la Mungu, ili kuthibitisha siku tutakayotoka hapo, yule atakayekuwa ameponywa, yule atakayekuwa amemwona Mungu, lazima atamhakikisha huyu Mungu na lazima atamshukuru huyu Mungu. Ina maana kwamba hata mimi nisipolitii, kuna watu fulani wanaweza kuangamia, kwa sababu kama Mungu alinipa hii neema, inawezekana tumezaliwa wengi, lakini kwenye nyumba ya baba yangu mama yangu hakuna mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwalimu. Lakini maana kwa nini Mungu aliweka hiyo neema? Hiyo ni neema, sio kwamba mimi mjanja au mimi ninafaa. Ni neema. Mungu anasema huwa anaachilia karama kama apendavyo yeye. Kwa hiyo unaweza hata ukawa na watoto wako 5, wako 6, huyu mwingine yuko neema yake iko huku, huyu neema yake iko huku, huyu neema yake iko huku, wala hakuna mbaya. Kila mtu ana zamu ya kwake huku duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo ni vizuri kujua wazo la Mungu linatambulishwa kwa namna hiyo. Ninachotaka nikwambie, hili wazo la Mungu wiki hii kuna kitu Mungu anasema na wewe, usipange kukosa na kafungua moyo wako. Namna utakavyofungua moyo wako na ndivyo Mungu utakavyomwelewa kile anachokisema. Usipofungua moyo wako huwezi kumwelewa. Lazima ufungue moyo ndani, huku ndani, sio swala la nje. Usije kwa mazoea. Inawezekana wewe ukawa sababu ya kuiponya nyumba yako. Inawezekana wewe ukawa sababu ya kuponya familia yako. Inawezekana wewe ukawa sababu ya kuponya hiyo ndoa. Inawezekana hata ukawa sababu ya kuponya hichi kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ukawafungua moyo ule, yani kwa ndani kabisa, kile chumba cha ndani, ili Roho Mtakatifu ujue kile ambacho anasema. Kwa hiyo wazo la Mungu linapokuja juu ya mtu, anasema lipo juu sana kiutekelezaji, tofauti na mazingira yako. Wazo la Mungu au neno la Mungu siku zote linapokuja juu ya mwanadamu huwa sio jepesi, huwa lipo juu sana kiutekelezaji. Hata mimi nakwambia mpaka tunafika hapa, wewe subiri tu, hamna rangi hatukuiona. Tulikuwa tunawaza, tunamsihi Mungu. Ni gharama kubwa sana kwa namna ya kibinadamu, ni ngumu. Lakini wazo la Mungu linapokuja, anasema liko juu. Inawezekana leo kuna vitu anakusemesha, si havitakuwa rahisi mpendwa. Ninachotaka nikwambie havitakuwa rahisi, lakini jua anakuwazia yaliyo mema hizi siku za mwisho. Kitabu cha Wakorinto ule mlango wa pili, Wakorinto wa kwanza mlango wa pili na ule mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa pili ule mstari wa 9. Ninausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa wanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona. Nimekuambia ni mambo yanakuwa juu sana, macho ya kibinadamu hayawezi kuona kwa sababu yeye ni roho. Anasema mambo ambayo jicho halikuweza kuyaona wala sikio halikusikia, anasema halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo ukimpenda Mungu, hili jambo litakuwa jepesi, japokuwa liko juu sana kiutekelezaji, lakini ukimpenda Mungu hili jambo litakuwa jepesi, kwa sababu anasema, je, kuna jambo gumu mimi Mungu nisiloliweza? Hakuna. Hakuna jambo Mungu alisiloliweza, japokuwa liko gumu. Nikakwambia anachotaka umpe moyo. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Ukimpa moyo, anasema anafanya njia pasipokuwa na njia, kwa sababu njia zetu sio njia zake, mawazo yetu sio mawazo yake. Inawezekana wewe unawaza hivi, lakini Mungu anawaza hivi. Ndio maana anasema ni lakini kwamba haya mambo jicho hayakuona. Kwa hiyo ni mawazo la Mungu linapokuja linakuwa siku zote liko juu. Kitabu cha Isaya 64. Kitabu cha Isaya 64 ule mstari wa 4. Kitabu cha Isaya 64 mstari wa 4 anasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala hawakufahamu kwa masikio wala kwa jicho halikuona Mungu ila wewe. Anasema ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Ila wewe au ila wewe utendaye mambo kwa ajili yake wewe umngojaye. Ndiyo maana hili jambo utaweza kulivumilia. Kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 16 mpaka wa 18. Kitabu cha Warumi 10, Warumi 10 mstari wa 16 mpaka wa 18, ninausoma kwa msaada wa Bwana. Warumi 10:16 mpaka 18, na neno la Mungu linasema, lakini si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani anasema aliyeziamini habari zetu? Habari anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia kwamba wazo la Mungu linapokuja juu ya mtu lipo juu.
Isipokuwa kwa hao wamngojao ndio hawataona shida. Watu wengi vitu vya Mungu tunataka viwe vyepesi vyepesi, sio kweli. Vitu vya Mungu sio vyepesi kwenye maisha yetu. Inawezekana leo Roho Mtakatifu anasema na wewe. Unajua kuna mahali fulani unakaa unajiuliza, hivi huyu ni Mkristo au maamuma? Unajua kuna Mkristo alafu kuna maamuma. Pamoja na kuwa Mkristo, lakini huyu mtu haiogopi zinaa. Nimesema wazo la Mungu limesema usizini. Sio jepesi, ni kweli umekaa miaka mingi hauolewi, lakini alisema niite nami nitafanya nini? Nitakuitikia. Mimi ni Mungu niliye karibu, sichelewi wala siwahi. Majira ya Mungu yanapofika, lazima wazo la Mungu litekelezwe. Kama Mungu alisema utaolewa, utaolewa tu. Lakini unakuta siku hizi mabinti wadogo zetu, yani kuna namna ambavyo anachukulia mambo ya Mungu kiurahisi rahisi. Kwa Mungu sio kwa mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la Mungu sio jepesi, sio jepesi kabisa kiutekelezaji. Kwa hiyo anasema isipokuwa juu ya wale wamngojao, wale wampendao. Ndio anasema aliwaandikia wale wampendao. Kwa hiyo unaweza ukakuta unaishi hata kwenye hiyo ndoa, ni kweli ina mateso, ni kweli ina dhiki nyingi. Ndio maana anasema siku za mwisho ufahamu ni nyakati za hatari, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yatainuka kwenye familia, ambayo yatainuka kwa watoto, ambayo yatainuka kwenye ndoa, hata kwenye mtaa, hata kwenye kijiji. Lakini unakuta watu namna ambavyo hatutaki kulitekeleza wazo la Mungu. Wazo la Mungu nimekwambia ni neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona sasa kama mnasikia baridi, mbona baridi bado? Mbona kama baridi bado? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama baridi bado? Nimesema hivi, pamoja na kuwa amesema usiue, hilo ni wazo la Mungu. Pamoja na kuwa amesema usifanye nini? Hata kama huyo mchawi anakukaba jua linawaka, unamuona anakuangia, wewe tulia, endelea kumsihi nani? Mungu. Usichukue hatua mikononi mwako, kwa sababu siku za mwisho ni siku za hatari. Sikiliza, kwa nini uishi alafu mwisho wa siku, yani umekuwa Mkristo, umeishi katika huo Kristo, alafu baadaye unakufa, hauendi mbinguni, unaenda motoni? Hii inakuwaje? Tumesema ni ngumu sana kiutekelezaji. Na hapo ndipo hapo anasema penye hekima na subira ya watakatifu. Ukisoma Ufunuo 13 anasema alipewa kushindana na watakatifu alafu aliwashinda. Na Mungu akasema hao watakatifu walioko huku duniani mimi ndio ninaopendeza nao, kana kwamba hata mmoja akitubu. Sikiliza, mbinguni kuna sherehe, yani malaika wote wanakusujudia wewe. Ndio maana akasema sisi, anasema mwanadamu ni kitu cha thamani sana. Ukisoma Zaburi ya 82 ule mstari wa 6 anasema akamfanya, anasema ni kama Mungu mdogo huku duniani. Kwa sababu hii chochote unachokiona kimeendelea duniani huku ni kwa sababu mwanadamu alifanya. Ndio maana akasema Mwanzo 2:15 Bwana Mungu akampanda huyu mtu kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa ana Edeni ya kwake ambayo Mungu anataka uilime alafu wewe uitunze. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana Edeni yake huku duniani. Kwa hiyo Edeni yake ni Edeni ni hapa duniani, sio mbinguni. Hilo lazima uelewe. Kitabu cha Mwanzo 2:15 anasema Bwana Mungu akampanda huyu mtu kwenye bustani ya Eden. Yeye anataka wewe uilime, alafu anataka uitunze. Kwa hiyo anachotaka uilime, kila mtu ana namna ya kuilima. Inawezekana kuitunza bustani yako ya Eden, Mungu anataka kujitukuza na kwako kupitia hiyo ndoa uliolewa. Inawezekana Mungu anataka kujitukuza kwako kupitia utumishi fulani. Kuna wengine hapa wameitwa katika nafasi ya utumishi, lakini kuna namna ambavyo mazingira hayakukaa sawa. Hata leo wamejikuta wanatembea kwenye mapigo wasijue ni nini, kumbe kinachowapiga ni utumishi. Hata aliyemzaa naye hajui, hata babangu alikufa huku haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Naye alikufaga hivyo hata hajui kama ana mtumishi. Kwa sababu nini? Hakutengeneza mazingira. Kwa hiyo ni lazima ujue wazo la Mungu linapofanya nini, linapokuja. Na mimi najua wako watumishi wengi na ninawaombea kila siku. Ni vitu ambavyo Mungu aliniambia huku. Hata sasa tunapojifunza kuna watu fulani watasogea mahali, kwa sababu anasema hulituma neno lake. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Warumi 10:16 anasema imani chanzo chake ni kusikia, linakuwa juu kiutekelezaji. Inawezekana linakuja kwenye familia fulani. Sikiliza, kuna watu wanaondoka hapa wanakimbia ndoa zao, eti nini? Mambo magumu. Wewe ndio mpuuzi, kwa sababu Biblia imesema mwanamke mpumbavu ndio anayebomoa nini? Hata na mwanamume mpumbavu yupo pia, sio mwanamke peke yake.
Hata na mwanaume mpumbavu yupo. Wewe huwezi kuwa na mke alafu na kimada hapo kwenye kibogolo hichi, kwenye kibogolo hichi, wewe umelogwa, alafu ni Mkristo. Alafu wakati mwingine tena ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lisikie neno la Bwana. Bwana amelituma neno lake. Amesema mara hii ameikumbuka Mtitu. Wewe lisikie tu hivi. Kwa sababu anasema hulituma kwanza neno. Mungu asingependa, anasema aone hata mtu mmoja akiwa anakufa katika dhambi. Mungu hataki. Wala hakutuumbia mateso, hilo lazima uelewe. Ndio maana anasema akawabarikia. Anasema akawaambia zaeni. Ina maana kwamba nikakwambia jambo la kuzaa, kuna vitu kwenye maisha yetu vinatakiwa vizaliwe. Kama mimi ni mtumishi, pia nafundisha hata watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu mahali fulani wanatakiwa wazaliwe, nakwambia wanatakiwa vijana. Ina maana kuna kitu Roho Mtakatifu anataka aseme na vijana. Si mnaona vijana namna walivyo? Yaani vijana ni ulevi. Mtu ana miaka 20 utafikia na miaka 100. Yaani amezeeka kumshinda hata babake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri mzazi akimwangalia anajisikia nini? Lakini huyu Mungu anajua nani atakayeweza kwenda kusema naye akaachilia lile neno. Kwa hiyo kuna mambo fulani lazima yazaliwe wiki hii, lazima vitu vizaliwe. Mwambie jirani yako kuna vitu lazima vizaliwe. Hata kama huyo mtoto ulishawahi kumkatia tamaa, nakwambia hivi, anaweza akabadilika na anaweza akazaliwa. Kuna mtu alikuwa anaitwaga Sauli kwenye Biblia. Huyo ndio ambaye tunajifunza vitabu vingi, lakini ndio alikuwa muuaji hafai. Alikuwa muuaji hafai nini? Hafai. Tena anaua watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikakwambia wazo la Mungu linapokuja ni gumu. Kuna watu wengine hata ukimwambia habari ya wokovu hataki. Mmoja jana namsikia kabisa anasema, yani bora dini yangu anayoruhusu kunywa na pombe. Sikiliza, hivi pombe ni kitu gani wewe? Mbona mimi nikikuangalia naona unazeeka tu? Pombe ni kitu gani? Unaweza ukawa mtu mwingine hanywi pombe lakini bado akawa ni ana dhambi yake iliyomzinga kiasi kwamba hata mbingu hazitaki kumuona. Sio, yani watu wengi ukimwambia swala la wokovu, swala la kukaa na Mungu, yeye anawaza pombe tu. Sio hivyo. Unaweza kuta kila mahali, labda nikutazamanishe sababu tunapita sehemu nyingi. Kila mahali kuna madhabahu fulani zinakuwa zinatawala kila mahali. Ukija maeneo haya utakuta madhabahu nyingine. Kuna unaweza ukatoka tu hapo ukasogea tu hapo Kilolo ukakuta kuna kitu kinatawala. Ukatoka hapo ukasogea tu Isimani ukakuta kuna kitu kinatawala. Kila mahali shetani huachilia laana au anaachilia uovu kwa kadri mlivyomuinulia ibada. Kwa hiyo unaweza kukuta huku ni ulevi, lakini ulevi huo katika pombe tu. Wengine wana ulevi wa zinaa, wengine ni wezi, wengine ni waongo. Ukienda kwa mfano kama mahali pengine kanda ya Ziwa, watu wanauana mapanga tu muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kutokana na ile asili na namna ambavyo madhabahu zilivyoinuliwa, ambavyo hiyo miungu alifanyia ibada. Kwa hiyo huwa inainua. Na mimi huwezi ukanibishia kwenye eneo la ulevi, hata mimi nimezaliwa kwenye hichi kijiji, yani kitu kinaitwa naambika huko. Hey. Kitu kinaitwa pombe huko kijijini. Mtu haoni kitu, yani hata alime anataka mpaka awe anakunywa na pombe huko analima. Yani hata mtoto mdogo haelewi. Lakini sikiliza, ukimjua huyu Mungu anasema ndipo na mema ya nchi yatakapokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope kumpa Yesu maisha yako eti kwa sababu unakunywa pombe. Hatua moja, sikiliza, Mungu huyu ni Mungu wa rehema. Anasema nipe kwanza moyo wako. Ukimpa moyo wako, hiyo kiu itaondoka taratibu, hicho kisikusumbue. Hicho kisifanye nini? Hakuna aliyeokoka leo akawa msafi mara hiyo hiyo, haiwezekani. Biblia inasema tunaenda utukufu hata utukufu. Ndio maana unaona hata wakati ule Lazaro alipokufa, Yesu akasema mmemweka wapi? Wala ugonjwa huu haukuwa wa kumuua, ulikuwa ni wa kumtukuza tu Mungu. Lazaro alipofufuka anasema, akamwambia mtoeni leso, fungueni hizo kamba. Kwa hiyo swala la kuokoka, mtu wa Mungu, unaokoka siku moja. Kuokoka ni ile hali ya kumkubali Mungu, ya kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu yeye ndio njia ya uzima na nini na kweli. Mtu hawezi kwenda mbinguni kama hamjamkiri huyo Yesu. Ukishaona huyo mtu Mkristo lakini anakana wokovu, huyo sio Mkristo, ni maamuma. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mkristo anayemkana Yesu, hayupo. Hiyo Biblia iwe ya dhehebu la namna yoyote, wanaitumia Biblia hii wote. Ndio maana kuna alama ya nini? Ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuokoka maana yake ni kushika tu amri 10. Kuokoka maana yake ni kuacha dhambi. Kuokoka maana ni kuliishi wazo la Mungu, kuishi vile Mungu anataka tuishi basi. Kuokoka ni kuliishi wazo la nani? Sasa unakuta mtu anasema kuna dini ya walokole. Wewe umelogwa, hamnaga dini ya walokole. Dini hiyo Dini ya walokole haipo, ipo dini ya Kristo Yesu. Dini ya walokole haipo. Sema yule dini gani? Mlokole. Mlokole sio dini wala sio dhehebu, lakini dini ni dini ya Kristo. Kwa hiyo huyu mtu anapomwamini Yesu, akazishika amri zake, akaishi vile Mungu anataka, huyu ndio ameokoka. Basi. Kwa hiyo sio kana kwamba ni kitu fulani kanafanyika, ni ule ukiri wako. Kwa hiyo usiogope, na unapokuwa umeokoka ukamwamini huyu Yesu, baadaye nimesema uokovu ni mara hii moja. Baada ya wokovu unahitaji sasa mafundisho, unahitaji sasa kulelewa, ndipo uanze sasa kufundishwa nini maana ya kukua. Utakapokuwa unafundishwa neno na kufundishwa na kufundishwa, na hatimaye utajikuta umesimama, hata ile kiu ya wanawake inaisha, ile kiu ya ume za watu inaisha. Yaani watu wanapata tabu kijijini kwa ajili yako. Ukimpa Yesu maisha yako, utashangaa yani maisha yanakuwa mepesi kwenye ndoa za wengine.
Yele yele yele.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona yule pale ananiangalia vibaya huyo?
Wanakuangalia vibaya.
Jamani, haya mambo hayapo. Mimi nimesoma kwenye Biblia, yapo hapa. Amesema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa. Yaani hata leo Jumapili, siku ya Bwana, yuko lazi aende kilabuni na sio kanisani. Anasema nilienda kuenga, nilienda kuchuja pombe na sio kwenda kanisani. Watu watakuwa wenye kupenda pesa, wenye kujipenda wenyewe. Anasema wasiotii, tena ni wakali. Soma kwenye Timotheo, anasema hawa watu ni wakali. Ukimwambia tu habari za kwenda kwenye ibada hataki. Huyu mtu yani anafikiri kwamba yeye ni mjanja, lakini wala. Subiria siku aume atakavyomtafuta huyo katekista. Atatafuta huyo mtumishi wa Mungu mpaka basi. Lakini wakati wa shida ndio mtu anajua kama kuna Mungu. Si hivyo, kumbe Mungu anataka tumpende wakati wa raha, lakini na wakati wa shida. Nimesema wazo la Mungu linapokuja kulitekeleza ni gumu. Kuna wengine wanaogopa hata kumpa Yesu maisha yao. Anasema akirudi nyumbani mume wake atamkataza. Anasema sikiliza, kama huyo mume mnakufa kule mbinguni hakuna ndoa, unajua. Mbinguni tukifika, yani tunavishwa mwili mpya. Kama Yesu akasema hili jicho moja litakusababisha usije mbinguni, si bora ulingoe tu. Si bora ulingoe. Sasa wewe kwa sababu ya yule kimada au kwa sababu ya yule mtu unajikuta hutaki kumpa Yesu maisha yako, hutaki, yani unaenda makanisani mpaka huruma, hata kwaya hazipo, vijana wote wako wamepotea. Unafikiri ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya uasi tu, ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya watu kujipenda wenyewe. Kwa sababu kumpenda Mungu kunahitaji ujitoe, kunahitaji gharama. Haleluya. Anasema ili kutambua wazo la Mungu ataleta neno lake katika mawazo yako ili kukutoa mahali ulipo na kukusogeza. Anasema hatua nyingine. Kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 11 mpaka wa 12. Isaya 55 ule mstari wa 11 mpaka wa 12, ili kukutoa. Anasema ili kulitambua hilo wazo lake Mungu, yeye anasema hulileta neno lake katika mawazo yako ili kukutoa mahali ulipo. Neno la Mungu linapokuja, kuna mahali Mungu anataka kukuhamisha. Sio kwamba Mungu anapotuzuia tusizini, tusiibe, anasema tusitamani vya wengine, anatuwazia mabaya. Hapana, kuna mahali tu Mungu anataka kutuhamisha. Inawezekana hata unapoomba Mungu anakusikia, lakini kuna kitu fulani kinamzuia, kwa sababu anasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, akija ataikuta imani? Yeye sikio lake sio zito wala mkono wake sio mfupi. Ukisoma kwenye Luka 18 ule mstari wa kwanza anasema mpaka ule wa 9, anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Lakini siku atakapokuja kweli kuja kukujibu hayo majibu yako ya kwamba vitu vyako haviendi, la kwamba mambo yamesimama, akija atakuta ile imani. Kama akiikuta ile imani atakujibu. Kwa hiyo watu wengi hatujibiwi ni kwa sababu na sisi wenyewe kuna mambo hayako sawa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo yake tumebaki kuwa walalamikaji. Yaani huyu analalamika, kila mmoja anaona yeye ana haki, hakuna ambaye anaona yeye anakosea. Huyu anamlaumu huyu, huyu anamlaumu huyu, kuna vitu vingine hata kwenye serikali pasipo waombaji haviendi. Ndio maana unaona pia tunaombea nchi. Lengo pia la semina ni kuombea hichi kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe ujiulize, hivi kuna kijiji kilichochangamka kama hichi, kwa nini diula diula hamna hapa? Si ujiulize tu. Kweli hichi kijiji cha Mtitu watu wote wa diula diula ikija hapa hamwezi kununua. Lakini mbona iko huko? Lakini hivi umeme ulianzia wapi? Hichi kijiji ukaenda kule utoka kule ukaja huko.
Kuna vitu vinaweza vikatokea ukaona kama vya kawaida kawaida. Nikakwambia kabla hujaona cha mwilini lazima kiwepo cha nini? Cha rohoni. Hicho ndio original. Kwa hiyo wewe unaweza ukaona vya kawaida kawaida. Hapa hapa Mungu anaweza akafanya kitu ukashangaa watu wanakaa wanauza na biashara zinaenda. Unaelewa? Lakini kuna namna ambavyo sisi tunaona vitu vya kawaida kawaida. Nikakwambia hii sehemu na Mungu alichoagiza kingine, lazima tuombee hichi kijiji. Kuna watu wako kwenye magereza eti kwenye hichi kijiji. Kuna watu wanalimishwa migove hawajielewi. Yaani kuna watu wana mateso hawalali. Nasema kitaeleweka. Hapo sasa ndo mnapopapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata kama mchawi babangu atafufuka. Kama ndo alokuloga, lazima kifanye nini? Wewe Mungu hawezi kutumia gharama akaja hapa kawaida kawaida. Wewe ndio unaona kawaida kawaida, lakini funua macho yako ya rohoni. Nakwambia kuna watu lazima wahamishwe mahali fulani. Kuna watu hapa, sikiliza, hakuna mtu anayetaka azae mtoto aishie kubeba mimba hapo asisome. Hakuna mtu anayetaka mtoto wake asisome, lakini kuna watu kazi yao kuloga watoto wenzao wasisome, wanakupa mpaka akili. Hey. Yaani anahamisha akili anapeleka kwa mtoto wake. Hii sio sawa. Kuna watu hataki mtoto wa mwenzie aone anafanikiwa, haiwezekani, kwa sababu ya uchawi uliokithiri. Yaani mtu Mkristo huyo, lakini anaona ni bora, yani anaenda kupiga ramli mpaka anaumwa na mafua, anaenda kupiga ramli. Hii sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha mambo hayo bwana wewe. Yashapita. Kitabu cha Isaya tumesema 55 ule mstari wa 11 mpaka wa 12, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudilia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa na amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoka, nyimbo na miti na yote, anasema kondeni itapiga makofi. Anasema neno la Mungu linapotuma kuna mahali anatuhamisha. Nikakwambia wiki hii lazima watu wajielewe, lazima watu wajifahamu, lazima watu waelewe. Kuna shule moja nilienda mahali fulani nikakuta yani kuna namna ambavyo watoto wanazimia wa kike mpaka kupita maelezo. Hata juzi kati hapa tulikuwaga kituo. Yani watoto wote wameganda za hapa. Si ni uchawi tu. Mtu hawezi hata kufanya kitu kikaenda, ni kwa sababu ya nini? Kuna vitu havikai sawa. Lakini natamani hata wale ambao wako tayari kuja kuomba asubuhi, tunakuja kuomba, tunaendelea kuombea kijiji chetu, tunaombea wilaya yetu, tunaombea na nchi yetu. Na zamani hizi za corona, Mungu atuponye. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kutubu, anasema mimi Mungu nitasikia kule mbinguni na nitaiponya ile nchi. Na anasema atafanya vitu vikubwa, kwamba tutatoka kwa furaha. Hakuna jambo ambalo Mungu tukimwomba ataacha kulijibu. Mungu wetu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, wala hapokeagi rushwa. Ila akimkuta mwenye imani mmoja, Mungu anafanya kitu mahali fulani, maisha yanasogea. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwaminifu. Natamani tutaenda leo siku ya kwanza ni malango siku. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Lakini pia tutamsihi Mungu afanye kitu, aendelee kufanya kitu siku zinazoendelea kuja. Nyosha sadaka yako juu. Sema, E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, mahangaiko yangu, mateso yangu, ndoa yangu, uzao wangu, familia yangu, unaijua Bwana.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, mahangaiko yangu, mateso yangu, ndoa yangu, uzao wangu, familia yangu, unaijua Bwana.
Ninakuinulia sadaka hii katika malango siku ya kwanza ya semina hii ambayo Bwana umenipa neema ya kuweza kuwemo kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu.
Ninakuinulia sadaka hii katika malango siku ya kwanza ya semina hii ambayo Bwana umenipa neema ya kuweza kuwemo kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu.
Ninaomba e Bwana uipokee, nipokee na mimi, unijirie, ukanijibu, ukaniponye.
Ninaomba e Bwana uipokee, unipokee na mimi, unijilie, ukanijibu, ukaniponye.
Wiki hii nikakutane na muujiza wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Wiki hii nikakutane na muujiza wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Tulia tuombe.
Yes.
Bwana Yesu asante. Nasi tunakuinulia sadaka hii, maana tunajua ziko sadaka nyingi zilizoinuliwa kwenye hii ardhi ya Mtitu. Baba, zingine ni damu za watu, Zingine ni damu za mimba, zingine ni damu za makafara, damu za ndege na wanyama na wadudu. Na Mungu, zingine ni damu za chale. Lakini ipo damu ya Yesu, sisi tunaitumainia hiyo Bwana, ikapate kuiadhimisha sadaka hii na ikawe sababu Mungu ya kutuponya sisi pamoja na watoto wetu, pamoja na waume zetu, pamoja na dada zetu na kaka zetu, pamoja na jamaa na aliye mdogo anyonyaye mpaka aliye mzee wa mwisho kwenye hichi kijiji. Mungu, pamoja na nchi yetu na serikali yetu, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna Mungu zaidi ya kwako. Basi Baba wa rehema, lihimidiwe jina lako, kwa maana umestahili. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Hallelujah. Yesu.
Nyosha mikono yako juu, mtu wa Mungu. Funga macho yako, fungua moyo wako. Rikantaroboshandarabosaka. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako, kwa maana nyingine wengine wanasema kurudi kundini. Kundi katika lipi? Lile zizi la huyu Yesu. Ikiwa unaona kabisa tulivyofundisha, kuna namna ambavyo hata ukitafakari kwa kweli unasema mimi namhitaji huyu Mungu, mimi namhitaji huyu Mungu, unaweza ukasogea hapa mbele ili tuje tuombe na wewe. Lakini ukiishi na huyu Yesu huwezi kujuta. Hata na mimi nilitoka kwenye hichi kijiji. Sikiliza, historia yangu ilipinda kushinda unavyoelewa. Yumkini hata leo kuzimu, hata wangekuwa wameshanimeza, hata wao usingeniona, lakini lihimidiwe jina lake. Anasema alinijua hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Hata baba yangu hakunijua na mama yangu. Ninakuja mbele zako kama mwana mpotevu.
Ninakuja mbele zako kama mwana mpotevu.
Nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Neno lako ni amini na ni kweli.
Neno lako ni amini na ni kweli.
Jioni ya leo, tarehe 12 ya mwezi wa 9 2021, ninajiachilia mikononi mwako.
Jioni ya leo, tarehe 12 ya mwezi wa 9 2021, ninajiachilia mikononi mwako.
E Mungu uliye hai, unipokee.
E Mungu uliye hai, unipokee.
Ninajitoa kwako.
Ninajitoa kwako.
Uwe Mungu wangu, niwe mtu wako.
Uwe Mungu wangu, niwe mtu wako.
Uwe baba yangu, niwe mtoto wako.
Uwe baba yangu, niwe mtoto wako.
Uwe Bwana wangu, niwe mtumwa wako.
Uwe Bwana wangu, niwe mtumwa wako.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, mateso yasinishinde, shida za kuzimu zisinishinde, bali e Bwana, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima, ili wewe Mungu ukajitwalie utukufu katika mimi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, mateso yasinishinde, shida za kuzimu zisinishinde, bali e Bwana, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima, ili wewe Mungu ukajitwalie utukufu katika mimi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Nyosha tu mikono yako.
Tukuombe, shuka chini mtu wa Mungu.
Yes.
Toka kuzimu, ndio roho za maonevu, chomoka kwa jina la Yesu.
Chomoka. Yes, moto unapita. Moto unapita. Shaya kwa jina la Yesu.
Ndio hilo tumbo la uzazi, waachie huyo mtoto.
Rakapasaka. Elimu mtoto.
Nasema waachie huyo mtoto, huyo mtoto aachiwe kwenye hilo tumbo la uzazi.
Rakapashaka ramando. Rakapapashaka.
Bakuria na robosaika, bakuria na robosiki, ndio kuzimu, achia, kuzimu, achia, achia huyo mtoto.
Rokopoposhaka. Rama mandorika. Rokopoposhaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Raka mamandorika.
Ninaachilia damu, ninaachilia damu, ninaachilia mombe raposaka rikondo roboshanda, jina la Yesu.
Rakapashaka. Rokopoposhaka. Rika babasaka. Rokopobosaka. Rika babasaka.
Ndio mauti toka, mauti toka, mauti toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Haya, chomoka. Chomoka.
Toka, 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 wakuachie, wakuachie, wakuachie.
Chomoka. Chomoka wewe joka. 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 Haya, huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto.
Naachilia huo moto, naachilia huo moto, naachilia huo moto, moto wa damu ya Yesu.
Huo ni moto. Kila aina mateso haya. Panda utoke. Panda utoke. Panda utoke. Panda utoke. Moto, moto.
Ndio moto wa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio hiyo mizimu kuachie, hiyo madhabahu ya kuzimu kuachie.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina mateso. Raka papasaka.
Toka mizimu, ndio toka, toka mzimu, toka mzimu, wewe mzimu wa bibi, kimbia, wewe mzimu wa bibi, chomoka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka.
Roko boboshaka. Raka babasaka. Roko bobosaka. Raka babasaka. Haya, huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto. Huo ni moto.
Ndio moto wa damu ya Yesu pite.
Huo ni moto.
Roho ya magonjwa na mateso, roho ya magonjwa na mateso, roho ya magonjwa na mateso, bakuria na robosaka roboseke, ndio wakuachie.
Haya, huo ni moto. Huo ni moto. Haya, haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Raka pasaka.
Toka, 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 chomoka kwa jina la Yesu.
Roko bobosaka. Raka babasaka. Fire!
Yanda robosaka, bakuria robosiki, toka, toka kuzimu, toka, toka kuzimu, waachia huyu binti, kuzimu toka, kuzimu toka, kuzimu toka, ramanda robosaka, ndio toka, toka kuzimu, toka.
Fire! Fire! Raka pasaka. Raka pasaka. Yesu ni moto. Huo ni moto. Raka pasaka. Fire! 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 Fire!
Nimesema achia watoto, waachiwe, watoto waachiwe, watoto waachiwe kwa jina la Yesu.
Chomoka! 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 Fire! Fire! Haya, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke.
Siki bakuria na robosaika, bakuria na roboseke, bakuria na roboshanda, raposiki, ya kuzimu achia hii nafsi, kuzimu akuachie, kuzimu akuachie, kuzimu akuachie, kuzimu akuachie, bakuria na roboshanda, bakuria na robosaika, siki, damu ya Yesu, waachie mtoto wako, nasema waachie, naachilia moto, ndio waachie, wakuachie, ndio wakuachie, naachilia huo moto, ni huo moto, ni huo moto, fire, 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 shomoka, toka kwa jina la Yesu.
Choka, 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 mando. Rika pasaka ramando. Fire! Raka pasaka. Raka pasaka. Raka. Piga kwa moto. Piga kwa moto. Piga kwa moto. Pasaka. Raka pasaka. Raka pasaka. Raka
Saka riko ndorobosa rinda robosiki rindo robosaka bakuria na roboseka bakuria na roboseke yanda robosiki, ndio toka, wachai wako kwa jina la Yesu Kristo.
Raka pasaka.
Ule uganga na uchawi, ule uganga na fire,
Yes. Moto. Raka pasaka. Ajili ya ile madhabahu iliyoinuliwa kupitia ibada, kupitia sadaka, kupitia matamko, kupitia matambiko, kupitia maneno, kupitia manuizo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
ile madhabahu iliyoinuliwa kupitia ibada, kupitia sadaka, kupitia matamko, kupitia matambiko, kupitia maneno, kupitia manuizo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni kweli kabisa tuliabudu miungu kwenye makaburi ya ukoo, kwenye miti ya ukoo, kwenye njia panda, kwa waganga wa kienyeji, kwa wasoma nyota.
Ni kweli kabisa, tuliabudu miungu kwenye makaburi ya ukoo, kwenye miti ya ukoo, kwenye njia panda, kwa waganga wa kienyeji, kwa wasoma nyota.
Hata leo hii mauti imekuwa ni sehemu ya maisha yetu.
Hata leo hii mauti imekuwa ni sehemu ya maisha yetu.
E Mungu uliye hai, kila tunachokifanya hakiendi.
Ee Mungu aliye hai, kila tunachokifanya hakiendi.
Watoto wetu, ndoa zetu zimepigwa kwa damu ya Yesu.
Watoto wetu, ndoa zetu zimepigwa kwa damu ya Yesu.
Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha.
Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha.
Tusaidie Bwana tuweze kutoka kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Tusaidie Bwana, tuweze kutoka kwa jina la Yesu.
Tuna haja nawe siku zote nane.
Tuna haja nawe siku zote nane.
Bwana ukajifunue, Bwana ukatuponye, Bwana ukatushindie, pamoja na nchi yetu ya Tanzania, pamoja na serikali yetu, kwa damu ya Yesu.
Baba ukajifunue, Bwana ukatuponye, Bwana ukatushindie, pamoja na nchi yetu ya Tanzania, pamoja na serikali yetu, kwa damu ya Yesu.
Maana umesema tutii mamlaka zote, maana zinatoka kwako.
Maana umesema tutii mamlaka zote, maana zinatoka kwako.
E Mungu uliye hai, tunajidhabihu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu uliye hai, tunajidhabihu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Omba sasa kwa maneno yako, hata kama hujui kuomba, wewe mwambie Mungu kwa ajili ya hichi kijiji.
Oh, rakapashakaramando rakapayakanarapasaka ribaba sakaramando yakanaramamandorika.
Wewe omba, baraka zako ndio zilizofichwa. Ropo saka yanda robosiki bakuria na robosaika bakuria na roboshanda rikondo roboshanda robosaka rinda roboshanda robosiki.
Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya mtitu, tunaomba rehema kwa ajili ya zinaa.
Baba, tunaomba toba.